Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Sonia Magogo, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Lemomo Kiruswa. Mheshimiwa Hamida Mohamed ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia. Awali ya yote ningependa kuupongeza uongozi mzima wa chama changu cha Wananchi CUF ukiongozwa na mwenyekiti wetu mahiri kabisa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa kuaminiwa na wanachama wote na kupewa tena ridhaa ya kukiongoza chama chetu. Niende moja kwa moja kuchangia kwenye hoja na nitaanza na swala la uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwekeza, serikali pia inawekeza kwenye mashirika ya umma ambayo yako nchini kwetu na inaweka mtaji wake kwa lengo la kupata gawio ambalo litakuja kuisaidia serikali katika shughuli zake mbalimbali za kuinua uchumi pamoja na huduma mbalimbali za jamii. Na tumeona mwaka jana baadhi ya mashirika haya yametoa gawio zuri kwa serikali, gawio ambalo nadhani kama ofisi ya msajili wa hazina ambao ndio wasimamizi wakuu wa mashirika haya itawezeshwa vizuri na kupewa bajeti ya kutosha na kwa wakati ikayasimamia zaidi haya mashirika, lile gawio litaongezeka maradufu ya lile ambalo tulipata mwaka jana. Swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuongelea kuhusu wazee waliokuwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, wazee hawa waliitumikia nchi yetu kwa uaminifu, walisaidia kuleta mahusiano mazuri baina ya nchi yetu na waliokuwa washirika wetu wa Afrika Mashariki, lakini bado wazee hawa wanahangaika kila kukicha na madai ambayo hayajapata suluhu mpaka leo. Kumekuwa kuna kesi mbalimbali wanaendesha, kwa inabidi wakati mwingine watoe michango kwa ajili ya zile kesi, wakati mwingine inabidi wasafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mikutano yao ya kukutana kufuatilia madai. Na ukizingatia wazee hawa hali yao ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali katika swala hili watoe tamko rasmi kwa hawa wazee. Kama kuna chochote ambacho wanadai, basi serikali iwalipe ili waweze kupumzika. Na kama hakuna madai, vile vile lingetoka tamko ili wakajua ni nini ukweli wa haya madai ambayo wanafuatilia kila siku. Kingine, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, bado niko kwa wazee na ninazungumzia swala la pension wanayopata kila mwezi. Kwa kweli pension wanayopata kila mwezi wazee, baadhi ya wazee ni ndogo. Kumlipa mzee pensheni ya chini ya kiwango cha 100,000 kwa mwezi ni kama unamuonea. Tukilinganisha hali ya maisha tulionayo kwa sasa na kile kiwango wanachopata, wazee wale wana familia, wazee wale wanatunza wajukuu, lakini kile kiwango wanacholipwa kwa ajili ya kuendesha maisha yao ni kidogo sana. Hivyo serikali iangalie inawasaidiaje ili kuongeza hiki kiwango cha pensheni ya kila mwezi hawa wazee waweze kujikwamua na umaskini ambao wanao. Ukizingatia wazee hawa pia hawana mfuko maalum kama walivyo vijana, walemavu, wanawake ambao wanapata 10% kwenye halmashauri zao. Lakini kwa upande wa wazee wao hawamo katika hii 10%. Na kwa mujibu wetu ni kwamba vijana wanaishia miaka 45. Kwa hiyo kuanzia miaka 46 tunasema tunawachukulia kwamba kwenye kundi la wazee, lakini bado ni watu ambao wana nguvu, wanaweza kuitumikia nchi yetu, wanaweza kujenga uchumi. Kwa hiyo wakiwezeshwa na serikali kama wanavyowezeshwa vijana, wakina mama na walemavu, nao wanaweza kuchangia kwenye uchumi wetu. Sehemu nyingine ni vijana.
Mara nyingi tumekuwa tukiwalaumu vijana kwamba wana akili mgando ya kutaka kuajiriwa, hawataki kujiajiri. Lakini mimi hili nalitazama kwa mtazamo mwingine kwamba je, hawa vijana tunawaandaa vipi ili waje kujiajiri? System yetu ikoje kuanzia shule ya msingi, sekondari, hata vyuoni? Wanaandaliwa vipi ili baadaye wanapomaliza elimu yao waje kujiajiri na kuondokana na lile wimbi la kuwaza kwamba nitaajiriwa, nitaajiriwa. Lakini hapo hapo kuna wale ambao wana mawazo yale ya kujiajiri, lakini mazingira yenyewe ya kujiajiri yanakuwa ni magumu. Mlolongo wa kuanzisha mathalan biashara au sehemu yake ya kazi unakuwa ni mrefu sana, ama unakuwa na gharama ambazo yule kijana anashindwa kuzikidhi na kuweza kufungua biashara yake na kujiajiri. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mapori mengi sana katika Tanzania yetu. Ingewezekana serikali kuwakusanya wale vijana kwenye makundi, kuwapatia zana za kilimo ama kwa kuwakopesha au kuwasaidia wakaweza kuanzisha kilimo na kuweza kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Swala lingine ni kwenye ndugu zetu walemavu. Kumekuwa na kesi mbalimbali za walemavu na wengine wanasababishiwa ulemavu huo na watu ambao ni wageni katika nchi zetu, labda wawekezaji ama watu mbalimbali. Lakini sasa zinapokwenda zile kesi za hawa ndugu zetu walemavu, na ukiangalia na mazingira ambayo wanakuwa tayari wanayo, zile kesi zinakuwa zinachukua milolongo mingi sana, zinakuwa zinakucheleweshwa ndani yake, hivyo kuwasababishia kuwa na maisha magumu zaidi. Hivyo ningependa pia serikali iwasaidie hawa ndugu zetu kwa kuwasimamia kwenye kesi zao na kuhakikisha ufumbuzi unapatikana haraka kwenye hizo kesi ili waweze kuendelea na harakati za maisha yao. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.